Kama kaa energy ni kubwa sana, wana Chalinze, wana vibe, list ya wasanii ni kubwa, na tulikwambia hapa ni nyumbani. Kwa kama ni nyumbani, lazima familia pia ije nyumbani.
Yo.
Mocco Genius, mambo vipi bro?
Kama kaa.
Unyama, pole na hongera kwa show.
Fresh kabisa. Asante sana.
Experience ya Mocco Genius kwenye stage ya kwanza ya Crown Media. Mara ya kwanza tumeanza na Muheza au kufanikiwa kupata nafasi.
Yeah.
Sasa hivi Chalinze amepata nafasi. Kwa mara ya kwanza unaweza kuongelea vipi experience uliyopata leo?
Najifeel nimebarikiwa kwa sababu unajua stage ni kubwa. Alafu unajua mimi experience yangu sio kubwa kama mwimbaji. Kwa hiyo nikifika sehemu kama inajiona kabisa kwamba yo, mimi ndo natakiwa niwe hivi, si unajua? Ya, kwa hiyo najisikia na faraja sana na furaha nakutana na watu wangu ambao wanajua nyimbo zangu, mimi sijui kama wanajua nyimbo zangu, si unajua? Kwa hiyo
Napenda hiyo, ni furaha kukutana na watu.
ambao wanajua nyimbo zangu, mimi sijui kama wanazijua nyimbo zangu.
Noma.
Yeah.
Mara ngapi unafanya show Chalinze?
Hii ndio mara yangu ya kwanza kusoma.
Okay.
Yeah, sijawahi kufika, yani sijawahi kufika kabisa. Ndio mara yangu ya kwanza.
Hujawahi kufika?
Sijawahi kufika kabisa.
Kweli bana, mimi pia Chalinze ndo mara yangu ya kwanza. Napita tu sana lakini sijawahi kukaa na vitu kama hivyo. Unafanya live Mocco. Of course ngoma zinapigwa lakini naona unaimba zaidi kuliko kupiga back, vocal na vitu kama hivyo. Nini unatamani kukiportray? Nini unatamani kutengeneza kwenye muziki wa Mocco kama msanii, especially kwenye performance?
No, kwa sababu unajua kuna wakati watu wanataka kusikia unavyoimba, si unajua? Sio sawa, lakini sometimes watu wanataka kusikia unaishia studio tu au una uwezo wa kudeliver kile ambacho unakiimba kwenye studio, si unajua? Kwa hiyo kuna ipo pia muda mwingine watu wanatamani kusikia waga unaimbaje. Kwa hiyo that's why najaribu kuimba pia muda mwingine watu waone kama ya kumbe anachokiimba studio anaweza kukiimba hata akisimama stage.
Mchuchu, wimbo wa pili almost na Alikiba. Umenielewa? Unamweza sana, ni mtu ambaye ukimpa jambo lako analichukua kwa uzito. Ni kitu gani ambacho kinafanya hizi ngoma zinakuwa back to back kati ya Mocco na Alikiba? Na love naona ni kubwa, wote mna push.
Kwa sababu ni brother kwanza kabla ya yote, lakini pia mimi naamini yeye anapenda mimi ninachokifanya. Na anaona kabisa kuna support kinakosa, kwa hiyo anatakiwa atie nguvu kwenye kunipush kwa sababu anaamini ninachokifanya huenda kikabadilisha vitu. Inawezekana sio kwenye jamii nzima, lakini either mimi na jamii yangu. Unajua hivyo? Kwa hiyo inaweza nikafanikiwa mimi na jamii yangu, lakini nikifanikiwa zaidi nikafanikiwa mimi na jamii ya watu wengi pia. Kwa hiyo anaamini kwenye mimi na mimi pia sitaki kumwangusha, that's why nafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii. Akinipa kazi na hakikisha naipush vile ambavyo nataka ipushiwe. Yeah.
Tunamaliza hili. Ni kwamba sasa hivi tutakupata kwenye kompa tu mzee wangu, au unajaribu kubadilisha kutokana na mazingira ambayo unakuwa nayo muda huo?
No, nitafanya vitu vingi, lakini kwanza nilikuwa natamani watu wasikie nikiwa naimba. Vitu vingine pia nitafanya kwa wingi kwa sababu tayari kazi zipo kwa wingi tu. Kwa hiyo nitafanya vitu vingi kusema kweli.
Kaka, naomba kaendelee kuenjoy show ya Fina, anafanya unyama wake juu stejini sasa hivi.
Kabisa mzee.
Asante sana. Mocco Genius ni genius wa kuimba, ni genius pia wa kunyonga na kutengeneza beats kali. Tuko hapa nyumbani. Kwa mbali namuona mjukuu wa Mbua Dullah Planet.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.